Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, PRISCA KISUDA amejitokeza kwenye hii post ambayo ya interview ya huyu mrembo Rahima Haruba, interview ambayo aliweza kuifanya siku ya jana, na kaulizwa kwamba yeye na Diamond Platnumz wanatoka kimapenzi kweli kama ambavyo inasemekana kuwa huyu binti ni side chick wa Diamond Platnumz wa miaka nenda rudi. Lakini pia akaambiwa kwamba, akaulizwa kwamba ukaribu wake na PRISCA KISUDA, ambaye PRISCA KISUDA sasa ndo amekuja hapa na kutia comment kwamba ukaribu wake na PRISCA KISUDA, PRISCA KISUDA ndo aliye mfanya huyu mrembo akawa karibu na familia ya Diamond Platnumz, kwamba Rahima yupo karibu sana na familia ya Mama Dangote na Esma Platnumz cause ya PRISCA KISUDA. Rahima ni rafiki wa PRISCA KISUDA. Kwa hivyo PRISCA KISUDA yeye ni mtu wa karibu sana na ile familia ya Mama Dangote. Kwa hivyo kwa vile PRISCA KISUDA ni rafiki yake na Rahima, akamchukua Rahima akampeleka kwenye ile pia familia, kwa sababu pia wana date na Diamond Platnumz, ni mpenzi wa Diamond Platnumz huyu Rahima, ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo akapokelewa kwa mikono miwili na ile familia. Kwanza kwa upande wa Rahima, yeye amedai kwamba yeye ni yupo karibu na ile familia. Ni kweli yupo karibu na familia ya Mama Dangote, lakini anadai yeye ni kwa sababu ni mtu wa watu kwa sababu si mtu wa matabaka, si mtu wa kuringa, si mtu wa kujiona, sio mtu wa kujikuta. Kwa hivyo ni rafiki wa watu wengi ikiwemo ile familia. Unaona bwana, ikiwemo ile familia. Lakini mtu ambaye alimkutanisha au alimsogeza karibu na ile familia alikuwa ni PRISCA KISUDA. Sasa PRISCA bwana amekuja hapa na kutia comment kwa kudai kwamba mwacheni shogangu, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini PRISCA KISUDA acheke? It means kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Rahima na Diamond Platnumz. Rahima pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana PRISCA anasema mwacheni shogangu jamani, alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba nasikia umemuunganisha na kina Mama Dangote shogangu, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba eti kasema Diamond Platnumz sio type yake du, ila huyu dada of course. Rahima kadai Diamond Platnumz sio type yake. Diamond Platnumz sio type yake. Anadai kwamba yeye hataki kudate au hadate, hapendi wanaume wasanii. Unaona bwana, hapendi wanaume wasanii. Yeye anapenda wanaume ambao ni low key. Unaona bwana, lakini mtu kama Diamond Platnumz anadai hawezi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unaona bwana, hawezi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba eti kasema Mondi sio type yake, okay. Huyu akaja akasema kwamba anasema kabisa asije kutaka kujinyonga kama wewe ulivyotaka kujinyonga, akamtagi hapa PRISCA KISUDA. So huyu hapa anamwambia kwamba PRISCA KISUDA ni kweli wamwache shoga yako, asijetaka kujinyonga kama wewe ulivyotakaga kujinyonga. Haya bwana. Huyu akaja akasema huyu pia Diamond Platnumz kapiga kama hamjui. Kwa sababu kwamba nasemaje? Nasema huyu akaja akasema pia kwamba vipipi utamu vipo. Okay. Huyu akaja sasa pia kwamba wacha Zuchu achitiwe tu jamani. Kasa kwamba alafu mnataka Mondi achuje kila siku, Mondi kila siku, kila kitu Mondi. Anasema ukilala ukiamka Mondi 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 Mondi. Au akaja akasema kwamba huyu ameita Diamond Platnumz bosi, kwa hivyo ana mkulaga. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Zuchu amfate na huyu. Akasema pia kwamba jamani leave Zuchu alone. Huyu akasema pia kwamba nimepata jibu la swali langu, kumbe siku zile talatala. Anasema kwamba nilipomuona nikahisi kitu, ole wake mtu aguse komenti yangu. Yeye akasema pia kwamba Wamakonde wanawakilishwa. Huyu akasema pia kwamba ila Bongo bwana mnapenda umbea ise. Yeye akasema pia kwamba katoto ka 2000 alafu sio ka kuongea. Anasema tangu yupo jitegemee. Anasema story inayokumbuka alikuwaga hana maziwa kipindi nipo form 4.
Alikuwaga form 2 akawekaga nguo hiyo siku kwenye maziwa. Matroni alipomuona alimtembeza madarasa yote ili tu tumuone. Sasa hivi kapo viral kenyewe, ila kazuri since way back. So huyu hapa anasema kuwa akimfahamu tangu yupo Jitegemee. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema Zuchu apige chini mijino ajibrandi apate mzungu asepe zake kama Vanessa. Zuchu apige chini mijino ajibrandi apate zake mzungu asepe zake kama Vanessa. Kwa sababu kwamba huyu ni nani tena jamani? Kwa sababu kwamba mzuri hadi kuongea anaona shida kama vile wapiga kelele. Anasema kwamba mzuri hadi kuongea anaona shida, sio kama vile wapiga kelele. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba wamekonde wazuri, kwa sababu kwamba ni kazuri ni kasichana bado kabichi. Kwa sababu kwamba kiufupi dada yetu akashasema wechezewa ukimaliza kwenda. Yeye akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Mondi arudi tu kwa wema. Yakaja akasema pia kwamba na wakumbushe Fantana ana mimba. Huyu akaja akasema nani tena huyu jamani? Kwa sababu kwamba ipo siku atasema tu, anasema tumpeni muda. Zuchu ana moyo sana isee. Yakasema kwamba Rahima Haruba Makonde hana kazi mbovu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba mimi nashuka yangu sio kwa kuuliza huko. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu haelewi yeye afanye afanyavyo, kwamba Zuchu haelewi yeye afanye afanyavyo, ila Zuchu yumo tu.